Nimebakiza mzungumzaji mmoja, anaitwa Mubelwa Bandio. Huyu ni mwanadiaspora ambaye yuko Marekani, lakini nadhani pia ni mdau katika hii sekta. Ila kabla sijamkaribisha, niwakumbushe ndugu wafuatiliaji, tunaelekea mwishoni kabisa mwa sehemu ya kwanza ya mada yetu. Mada ni mafanikio katika hii sekta ya habari, mawasiliano pamoja na teknolojia ya habari kuelekea mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa na wazungumzaji kadhaa. Jina langu mimi ni Hezron Makundi, ndio mwongozaji. Mjadala unaendeshwa na Watch Tanzania ukidhaminiwa pia na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, na unarushwa mbashara na vyombo kadhaa vya habari ambavyo nilishavitaja. Kwa hivyo nawashukuru wote mnaoshiriki, karibuni. Sasa niwasisitize wale ambao wana maswali wanyooshe mikono, nitawapa nafasi ya kuuliza baada ya mzungumzaji ambaye ni wa mwisho hapa, alafu tutapata fursa ya kupata majibu kutoka kwa washiriki au wale watu wa mada. Kwa hivyo Bwana Mubelwa,
Naam.
kama mdau, tupe kidogo uzoefu wa mtazamo wa Tanzania katika vyombo vya habari vya nje ikiwemo Marekani ambapo upo, lakini pia namna ambavyo tunaweza kujifunza sisi kama taifa kuhusu tasnia ya habari na mchango wake katika kuleta maendeleo, kwa maana ya kwamba kulinda maslahi ya taifa ambayo aliyazungumza Dr. Rioba, pamoja na kuiletea nchi maendeleo na uzalendo ndani yake. Kwa hivyo hebu tusaidie katika mwelekeo huo kama mdau wa hii sekta. Nimeona hapo kuna Kwanza Production, nikikutazama pia kama mdau wa sekta ya habari. Karibu sana kaka.
Asante sana. Asante mwongoza mjadala, lakini pia niwashukuru wale wote ambao wametangulia. Inakuwa ngumu wakati mwingine kuwa wa mwisho baada ya kuwa umetanguliwa na heavyweights kama hawa, lakini ni jambo pia la kumshukuru Mungu. Nichukue pia fursa hii kushukuru wote wanaofuatilia. Niseme tu kwamba kwanza naweza nikawa ndio mwanahabari ama mtu ambaye yupo kwenye upande wa nje wa habari, mbali na viongozi ambao sasa nitakuwa nazungumza. Kwa hiyo licha ya kwamba nitakuwa nazungumza mengi kuhusiana na jinsi ilivyo katika swala la habari, lakini mengi zaidi ni yale ambayo nimeyapata ama ambayo nimekusanya pamoja na mambo mengine katika muda wote ambao nimekuwa nikiwasiliana na wanahabari wenzangu katika vyombo mbalimbali ambavyo nimekuwa navyo, na niseme tu mpaka sasa ni vingi vya kutosha. Sasa kuhusiana na swali kwanza, tukianza na sehemu ya kwanza ambayo umeniuliza kuhusiana na mtazamo ambavyo uko hasa katika nchi za kimataifa na Marekani. Niseme tu kwamba unapokuwa nje, hasa kwa nchi kama Marekani, ni mara chache sana kusikia habari za baadhi ya nchi kama hizo habari zinakuwa hazihusu maslahi ya nchi husika. Na wakati mwingine ni jambo zuri kwa sababu mara nyingi wanakwenda na habari za nje zile ambazo kidogo si chanya sana. Amezungumza hapa Dr. Rioba akasema kwamba kunakuwa na swala la uzalendo, jinsi ambavyo watu wanakuwa wanang'ang'ania uzalendo wao na wanakuwa wakishikilia mambo yao, wanakuwa wakizungumza mambo ambayo yanahusu nchi yao kwa namna tofauti kidogo na ambavyo pengine sisi tumefanya. Kwa hiyo hilo linaweza ikawa funzo, na naamini ninapotoka kwa mkurugenzi katika taasisi kama ya TBC na wengine ambao wameweza kushiriki hapa, wanaweza wakaona kwamba sio tu ni changamoto, lakini ni funzo kwamba tunaweza tukaichukua hiyo kwa faida yetu, kwamba wakati wao hawa highlight sana mambo yetu mema, sisi tunatakiwa tufanye vivyo hivyo kwa manufaa sio tu ya nchi yetu, lakini kujenga uzalendo, amani pamoja na mshikamano katika nchi yetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba si mengi sana. Sisi ambao tunapata habari nyingi za Tanzania tunapokuwa nje ni wale ambao tunazitafuta. Kwa hiyo tunajua wapi pa kwenda kuweza kuzipata. Habari zipo, lakini si ambazo unaweza kuziona katika vyombo vya kawaida, na hii ni kutokana na mfumo ambao pengine tunaweza tukauzungumza. Lakini kumekuwa kuna feeds mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzia yale ambayo amekuwa amefanya, ziara yake kama katika Umoja wa Mataifa, hotuba yake tuliweza kuiona ikigusiwa pale, swala la kufunguliwa kwa magazeti, serikali yake, hilo pia limeandikwa, tumeweza kuliona liki pop up katika news feed kwenye mtandao ya kimataifa, kwa tumeweza kupatikana. Lakini pia masuala ya Uviko 19, kumekuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea hivi karibuni. Hata katika mkutano niliona tu, nafikiri ilikuwa ni jana, baadhi ya feeds zikionyesha mazungumzo yanayoendelea kuhusiana na Tanzania, jinsi ambavyo inataka kukabiliana na hilo. Lakini pia kumekuwa na ziara nyingine za nje, kwa hiyo unaweza ukazipata, lakini si kwenye vyombo vya kawaida. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo pia linaweza ikawa ni jambo zuri, kwa sababu mara nyingi habari ambazo huwa wanazionyesha kutoka katika ukanda wetu ni zile ambazo zina mrengo chanya. Sasa kuhusu swali la pili, na tunajifunza nini katika mfumo, hasa mfumo wa uendeshaji, kuna mambo kadhaa ambayo nafikiri mimi nimejifunza nikiwa hapa, nimekuwa nikifuatilia, lakini pia yanaweza yakaifaa Tanzania. Kwanza ni vyombo vya habari kuwa hybrid, na ninasema hivi Niseme tu kwamba baadhi ya mambo naweza nikazungumza yanaweza yakawa tayari yako kwenye mchakato. Tumesikia hapo Waziri Nape akizungumza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo vingine nitakavyokuwa navizungumza si kwamba naviintroduce, lakini nitavisema kwa sababu ni sehemu ya swali, na kama viko katika mchakato wa kuvifanyia basi ni jambo jema zaidi. Lakini kwanza vyombo vya habari viwe katika mfumo wa hybrid. Ndivyo ambavyo wanafanya, kwamba uendeshaji wa media houses hapa umebadilika kidogo, na hili tunaliona hata nyumbani. Unaweza kuona kuna baadhi ya magazeti ambayo kuna magazeti alafu kuna magazeti digital. Kwa hiyo unaweza ukaona hata kwenye channel fulani, hasa baadhi ya channel ambazo zinarusha hapa ni channel digital ambazo unaweza kusema biashara yake awali itambulishwa kama biashara kama magazeti. Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kufanya hivyo ni hatua nyingine ambayo tayari tumeanza kupiga, ambao wengine katika nchi nao wameanza kufanya hivyo katika kujikuza na kujisimamisha katika maudhui, kiuchumi na mambo mengine. Lakini pia jambo jingine ambalo sijaliona sana kwa Tanzania, lakini naliona huku na linasaidia pande zote, kwa maana ya kwamba linasaidia upande wa uchumi, matumizi ya chombo cha habari, lakini wakati huo huo kusaidia zile nguzo, naita nguzo tatu katika habari: kuelimisha, kuburudisha na kushirikisha, kutoka sehemu zote za nchi. Kitu kingine ni kwamba waandishi ama vyombo vya habari havilazimiki kumiliki kila mwandishi kila sehemu. Na hii ninasema kwa sababu kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya habari nyingi sana huko vijijini hazipati airtime au hazipati kuandikwa ama kusimuliwa kwa sababu chombo cha habari husika hakina mwakilishi katika lile eneo. Vipi wanafanya kwenye sehemu kama hii? Ni kwamba unaweza ukawa na mkataba na maelewano na baadhi ya watu ambao wewe unatambua kwamba huyu ni mwandishi wa habari na anakidhi vigezo vyote anakidhi, na kwa kufanya hivyo ina maana kama inatokea tukio katika eneo husika, unaweza ukapata taarifa ile mapema, unaweza ukapata taarifa ile wakati huo huo, kuliko kusema kwamba kuna tukio ambalo limetokea Kanyigo huko, useme kutoka Dar es Salaam umweke mwandishi wa habari aingie kwenye ndege ambayo inaweza isiwepo wakati huo kulingana na tangazo, aruke aende kule akafuata. Kwa maana hiyo kwamba kunakuwa kuna ushirikiano wa vyombo vya habari. Redio iliyoko Dar es Salaam yenye makao makuu Dar es Salaam inaweza ikawa na ushirikiano wa redio iliyoko Kasulu ama Nangurukuru ama Bukoba ama sehemu yoyote Lindi. Na kwa kufanya hivi ni kwamba inapotokea habari zinaweza zikaja moja kwa moja. Mambo mengi sana yanafanyika nchini Tanzania kama ambavyo yanafanyika katika nchi za huko, lakini unakuta kwa sababu mwakilishi wa kituo fulani yuko makao makuu ya mkoa, basi hata zile habari za vijijini zinakuwa hazipati nafasi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza kutoka katika mfumo wenzetu. Si lazima umiliki kila mtu anayeripoti kwako, ila unaweza ukawa na mkataba kuhakikisha kwamba linapotokea tukio au unapopata tip ya kwamba kuna tukio fulani linatokea, unaweza ukaenda ukalifuata, ukalipata kwa wakati huo huo. Na baadhi ya vyombo vya habari vimefanya hivyo kwa mafanikio. Naweza nikatoa mfano wa ndugu yangu Millard, amekuwa akifanya hivyo mara nyingi tu. Naweza nikawa nimekaa huko akamwambia bwana, kuna taarifa fulani hivi na hivi na hivi, na wakaipata right away, licha ya kwamba mimi si mwajiriwa wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa kufanya hivi kila mtu anapata taarifa anayostahili kupata au ambayo chombo chenyewe cha habari kinaamini kwamba wanastahili kupata. Jambo jingine ambalo tunaweza tukalifanya ama kujifunza kutoka upande wa nje kama hapa Marekani ni habari za kimaeneo, lakini pia habari za kitaasisi, habari za kwenye kurugenzi za mawasiliano kwenye wizara sehemu mbalimbali. Haitakiwi kuwa ni press release tu ambayo inatoka, kwa sababu tunatambua kwamba mawaziri wetu wanafanya kazi sana. Siamini kwamba kwa siku nzima, kwa siku mbili au rais, kazi anayoifanya yote ni kazi ambayo inakuja kujazwa kwenye press release moja kwamba waziri wa afya leo amefanya hivi na hivi na hivi. Waziri vile vitengo vyenyewe vitakiwa viwe ni kama media house kamili, sio tu kutunza kumbukumbu ya nini kinafanyika, lakini kutoa maelezo halisi ya nini kinafanyika. Kuna uwezekano kupata poto fulani ambayo inaweza ikapatikana kwamba katika tovuti ya wizara fulani taarifa zote za sauti, picha na maandishi zinaweza zikapatikana, ili chombo cha habari kilichopo mkoani kule, kilichopo nje mbali, kama kina uwezo, kama kina internet, kina uwezo wa kuingia pale kikapata kutoka katika source halisi habari kamili. Kwa hiyo nafikiri kuna namna pia ya kuweza kuboresha hizi kurugenzi za mawasiliano katika wizara zetu, katika taasisi zetu. Lakini pia kuna swala la kutunza kumbukumbu. Nafikiri ipo namna ya kuangalia namna nzuri ya kuweza kutunza kumbukumbu na pengine wajibu wa serikali na taarifa mbalimbali. Leo unaweza ukaingia kutaka kutafuta taarifa ya labda baadhi ya hotuba za viongozi wetu ambazo ni muhimu sana kwa nchi yetu, na ukazikosa kwa sababu pengine hazipatikani. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambayo hizi wizara zinatakiwa kufanya kazi, kuna namna ambavyo taasisi zetu zinatakiwa zifanye kazi, na ndivyo ambavyo vyombo vya habari vinafanya kazi hasa nje ya nchi, kwa maana kwamba zinatunza kumbukumbu kamili. Kwa hiyo hii inaweza ikasaidia baadhi ya mambo, lakini kitu kikubwa naweza kusema kwamba Kama nilivyosema awali, kama kuna vitu ambavyo vimeanza kubadilisha, kitu kimoja tu ambacho nakiona kama changamoto, hasa kama mtu ambaye nimefanya kazi nyumbani, ninafanya kazi na vyombo vya habari mbalimbali hivi sasa, na pia nimekuwa sehemu ya umiliki wa chombo cha habari mtandaoni kutokea katika diaspora. Kitu kimoja chenye matawi mengi kinachosumbua nyumbani ni mfumo wa umiliki wa vyombo vya habari, kwa maana kwamba pengine kuangalia mchakato ule wa kumwangalia ni kwa nini fulani anataka kumiliki chombo cha habari, pengine anaelewa nini kuhusiana na majukumu yake, wajibu na haki yake katika kumiliki vyombo vya habari ama kuingia katika biashara ya habari, kwa sababu nayo pia ni biashara. Mfumo katika usimamizi wa vyombo vya habari, kwa maana kupatikana kwa leseni kwake, ufuatiliaji wa utendaji wake, ukamilifu wa mikataba na mambo mbalimbali. Na ninazungumza hili kwa sababu ili vyombo vya habari viweze kufanya kazi kwa ufasaha, kazi nzuri, ni lazima watendaji ambao ni wanahabari na wenyewe wawe katika nafasi nzuri. Na hivi tunavyozungumza tuko kwenye magrupu mbalimbali tu, na si jambo la ajabu kusikia kwamba kuna watu wamekwenda miezi 6 mpaka miezi 8 bado hajalipwa na bado wanafanya kazi kila siku. Na unaweza ukaona kwamba tunapozungumzia haki na wajibu, kuna namna ambavyo lazima mfumo wa usimamizi uende, na si kwamba wakati mwingine haya hayajasemwa. No, yamesemwa, tumeona barua za wazi, tumeona watu wakiandika na mambo kama haya. Kwa hiyo pia ni sehemu nyingine ambayo mfumo ambao ninatumai waziri anaweza kaondoka na hili jambo, kuweza kutafuta mchakato mzuri ambao utawezesha usimamizi katika vyombo vya habari, sio tu kusimamia yale yanayotoka katika vyombo vya habari, la hasha, lakini hata namna vile vitu vinavyopatikana. Upo uwezekano kwamba hata malalamiko tulionayo hapa, na kuna malalamiko ya kweli na ya dhati kama alivyozungumza Dr. Rioba kwamba hakuna habari za kiuchunguzi hivi sasa, lakini tukirudi katika mzizi utagundua kwamba kati ya mambo yaliyopo ni uendeshaji wenyewe katika vyombo vya habari. Hao waandishi wenyewe wanawezeshwa kwa namna gani? Mfumo wa uwezeshaji wa habari, kwa maana kwamba hata vifaa vya kufanya vitu kwa vitendo, na hii inaanzia hata katika shule, katika vyuo. Tunapata wanafunzi wa aina gani wanao graduate katika vyombo vyetu vya habari, hasa katika hii tunazungumzia mapinduzi ya 4 ya viwanda, masuala dunia ilipo hivi sasa kwa kasi inayokwenda, tunapata watu wa namna gani? Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia uwezeshaji wa wanahabari, uwezeshaji wa vyuo katika kuandaa wanahabari, uwezeshaji katika vifaa na mambo mengine. Naamini hivi ni vitu ambavyo huu mfumo kama utaweza kubadilisha, tutaweza kupata sio tu wanahabari wazuri, lakini tutaweza kupata habari nzuri. Uthaminishaji wa habari, kuweza kuangalia hao watu. Utakumbuka hapa mwezeshaji Hezron, nafikiri kuna kipindi kwa anazungumzia kuhusiana na mada ya nafikiri kwa masuala ya energy, na mtu akazungumzia jinsi ilivyo ngumu kwa shirika kuzalisha, kusambaza na hata kusimamia swala zima la nishati kama umeme. Wakati huo nafikiri upo haja ya kuweza kuwatambua ama kutambua zile aina za zilizoko katika mfumo mzima wa habari. Mimi hapa Marekani nipo katika chama ama ni chama cha inaitwa Association of Independents in Radio. Hawa ni independents wote ambao hawa ni wazalishaji tu wa maudhui walioko hapa. Lakini lazima utengeneze mfumo ambao utaweza kuwatambua hata wale wazalishaji walioko nchini Tanzania, kusema kwamba kumbe hao wazalishaji kama wana chama chao au wana vitu vyao viwepo pale. Alafu baada ya hapo, kama ambavyo unaweza kuwa na tunasimamia zaidi kwenye upande wa kurusha matangazo na kusambaza, lakini vipi kuhusiana na huu uzalishaji? Wale wangekuwa na mchango mkubwa sana katika kutafuta hizo habari za kiuchunguzi ambazo tumezungumzia, habari za mikoani ambazo pia tunazihitaji, na kuhakikisha kwamba pia tunapata hata mrejesho kutoka sehemu kule waliko. Lakini pia naam.
Na nitakukatisha, nadhani muda sio rafiki sana. Labda umalizie hapo pointi moja ya mwisho kwa kifupi sana.
No, kwa kifupi niseme tu pengine jambo ambalo ningependa kuhimiza ni kuweza kuangalia ni vipi ni namna gani pia tunaweza mfumo mzima wa kuweza kuthaminisha wale ambao walitangulia na ambao wametuwezesha wengi kufika hapa. Asilimia yetu kubwa tuko hapa kwa sababu kuna watu ambao tuliwapenda na wamefanya mambo mengi makubwa katika taarifa ya habari, katika tasnia nzima ya habari. Na pengine labda wizara yenyewe ingeweza kutafuta mchakato mzuri wa kuweza kutengeneza, hata kama sio work, lakini namna sehemu ambayo tunaweza tukawa na sehemu ya kusema kwamba hawa ni Hall of Famers katika tasnia yetu, ambao walivutia wengi, walifanya mengi, walithaminishwa kwa namna nyingi katika kazi. Na kwa kufanya hivyo hata vizazi vijazo vitaweza kutambua kwamba wapo watu ambao walipave way kwa sisi kufika hapa tulipo. Shukrani.
Asante sana. Nafikiri tunakwenda sasa kwenye sehemu ya pili ya mjadala wetu. Tutaongeza muda kidogo, nadhani kufikia 12:30 au around pale. Namuona hapa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ndugu Gerson Msigwa, labda nikuombe tu usalimie na kama una lolote, kama umefuatilia mjadala kabla hatujafungulia wale wanaouliza maswali. Karibu sana ndugu Msigwa.
Asante sana.
Nashukuru kwa kunikaribisha muda huu. Mniwie radhi, nilikuwa na mkutano ambao umeisha dakika chache zilizopita, kwa hivyo sikufanikiwa kusikiliza michango ya wajumbe wengine, ukiachia huyu mchangiaji wa mwisho ambaye nashukuru kwamba nimesikia michango mizuri, na kwa sababu teknolojia inaruhusu, najua nitafuatilia mjadala upya wote kuanzia mlikoanza mpaka sasa, na mimi nipate mambo ambayo mmeyajadili.
Ndio.
Lakini otherwise ningependa niendelee kusikiliza kwa sababu sijajua kabla mmezungumza mambo gani. Naomba niendelee kusikiliza, alafu baadaye kama kutoka kuna hiyo nafasi basi nitakuwa na jambo la kuzungumza.
Naam. Sawa. Karibu sana ndugu Msigwa. Moja ya vitu ambavyo amezungumza mzungumzaji wa mwisho ni pamoja na hili la uhamishwaji wa idara ya habari maelezo kwenda kwenye wizara husika ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Nape. Efficiency nadhani unaweza ukatoa testimony kidogo kwamba pengine imeongezeka kutokana na mahali ambapo sasa hivi idara yako ipo. Lakini sambamba na hilo kuna vitengo vya mawasiliano katika mawizara, lakini pia halmashauri na vitengo sehemu mbalimbali za serikali kuwasilisha taarifa kwa wananchi kama sehemu ya sekta ya habari na namna ambavyo vile vitengo vinafanya kazi. Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo huyu bwana amelitilia msisitizo na nadhani ni jambo la muhimu sana kufanyiwa kazi.
Nashukuru sana, nimeyapokea. Baadaye nadhani kama nitakuwa na nafasi ya kuchangia nikiwa na jambo nitachangia, lakini ametoa mchango mzuri.
Sawa.
Nimesikiliza sehemu ya hayo uliyosema na nadhani ameongea vitu muhimu ambavyo ni vizuri kwa mimi kwa idara yangu kuvipokea.
Asante.
Sasa sijajua hata wajumbe wengine waliomo humu, inawezekana yumo waziri wangu na mimi ni muumini mkubwa wa itifaki.
Yupo. Yupo na atazungumza, hamna shida. Mheshimiwa Nape nadhani naam. Mheshimiwa Nape, ukifika muda wa kujibu maswali unaweza ukalisemea hilo kidogo, na jingine pia ni hili la haki za wanahabari, maslahi ya wanahabari, lakini pia na vyombo vya habari, kwa sababu nimeona serikali amesema Bi Joyce Mhavile kwamba madeni yamelipwa, lakini pia sasa hivi wanapewa matangazo pia vyombo vya habari binafsi. Niwashukuru washiriki wote, mwendeshaji mwenzangu Bwana Sangu Joseph, asante, na waandaaji wenzangu, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, tunawashukuru sana kwa kudhamini mjadala huu. Tumefikia mwishoni, naomba sasa tufunguliwe wote vipaza sauti tuweze kuaga ili tufunge sasa kwa pamoja. Kwa hivyo vipaza sauti nadhani technical host umeshafanya pale, ya vyote viko open sasa. Kwa hiyo tuagane tu jamani, kwa heri, jioni njema,
Asante, bye.
Shukrani sana.
Jumamosi njema, siku njema na weekend njema pia.
Bye. Asante.
Kwaherini.
Bye.
Asante. Bye.
Asante. Mheshimiwa.